E bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na MCHOME Mapovu, shabiki wa Simba bwana. Hapa tunazungumza usajili na kwa upande wa watani zake anaonaje usajili ambao unafanyika hivi sasa, ikiwa benchi la ufundi tayari limewasili chini ya kocha Manqoba Mngqithi wa nchini pale Afrika ya Kusini ambaye ameshahudumu kwenye vilabu mbalimbali. Ameshuka hapa na benchi lake zima la ufundi na wakikutana na Engineer Hersi. Yeye kwenye mitandao ya kijamii ameona hilo, anawachukuliaje watani zake kwenye usajili tu kwenye benchi la ufundi, lakini pia usajili wa timu yao kiujumla kuelekea msimu unaofuata. Tunazungumza na MCHOME Mapovu, lakini udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Unapofika Dodoma, ukihitaji accommodation nzuri, huduma nzuri ya malazi, huduma ya chakula, vinywaji, sherehe yako utaifanya wapi, kumbi za mikutano na vikao, fika pale Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie. MCHOME Mapovu bwana, Young Africans nimeona leo rais wa vilabu barani Afrika na pia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amelikaribisha benchi la ufundi jipya kuelekea msimu unaofuata ambao linaongozwa na kocha Manqoba Mngqithi. Kwako hii kama mtani wao umeichukuliaje?
Kwanza naomba nimkumbushe Engineer Hersi. President, upo ligi ya NBC. President haupo Bundesliga, President haupo EPL, President haupo La Liga. Engineer, nakuomba brother wangu, upo ligi ya NBC. Hem, tufanyie usajili unaoendana na sisi. Oya, katika Afrika ni timu tatu tu zenye makocha wa set pieces. Timu hizi
Tatu.
Afrika, timu hizi
Kocha wa set pieces.
Swadakta kwa duniani ziko nne, Arsenal akiwemo.
Hebu mwekee sawa yule shabiki ambaye hajui set pieces. Kuna mashabiki hujua hajui.
Tunavyozungumzia set pieces ni mipira ya kutenga, faulo na kona. Yaani Yanga wanamlipa mshahara mtu kwa mipira miwili tu, faulo na kona, kwa sababu yule kazi yake, cha kwanza yule kocha set pieces anakupa tathmini ya wapinzani kwenye set pieces wanashambulia kwa muundo gani. Yaani anakupa strength and weakness of opponent about set pieces.
Piga English hapo.
Utanitaka nikiwa kwenye kazi yangu. Anakupa uimara na udhaifu wa mpinzani kwenye set pieces. Anafundisha timu yako wewe masuala ya set pieces, kujilinda na kushambulia. Si unanielewa? Yaani usije ukashangaa na Yanga msimu unaoanza ukawa naimba kona goli. Yaani ikitokea kona na faulo Yanga wanashangilia kuliko penalti kwa sababu yule mwalimu.
Wakipata faulo hesabu kifo.
Kaka, mwalimu amecheza Fulham, Crystal Palace. Hebu angalia hivyo vilabu. EPL huyo mwalimu amecheza. Sio kocha wa kawaida. 1, 2, 3. Kuna huyo hapa anaitwa Yadan Valodia.
Shika hadi majina.
Huyo mwanaume hatari anaitwa Tactics Performance Analyst.
Huyo ndo anafanya kazi gani?
Baba, huyo anaangalia team performance analyst, player performance analyst, anaangalia opposition. Hapa ngoja niongee Kiswahili. Mtasamee. Kama hujaenda shule njoo upate elimu. Tunapozungumzia opposition, anaangalia je, timu yako wewe, huyu Yadan Valodia anaangalia timu yako ikipoteza mpira ina ulikava ndani ya dakika ngapi? Yaani ndo wana urejeshaji pale Yanga ana noti.
Urejeshaje?
Je, Yanga inacheza mfumo gani? Gegen pressing, high pressing au low middle block? Umeelewa? Kazi ya Yadan Valodia anaangalia hapo. Anakuja kuangalia, anaita player performance analyst. Je, Babu Ali, wewe kiwango kimeshuka, sababu ni nini? Una performance kwa weight rate gani?
Benchi la Yanga hilo.
Huyo mtu mmoja. Bro, kwenye tactical kuna watu watatu hapo, namzungumzia mtu mmoja kwanza.
Mmoja hapo.
Brother. Kuna watu watatu, kuna video analyst, kuna tactical director Moalin, alafu kuna huyu tactical performance analyst Yadan Valodia.
Ndio huyu ambao namzungumzia sasa hivi.
Au namzungumzia huyu watatu aliyepita Mamelodi akasoma Barcelona kaka. Huyo mwanaume hatari. Sio unaelewa? Katoka wapi?
Barcelona, kaja katua Yanga. Yaani huyo mwanaume anaangalia, je, udhaifu wa timu mpinzani kwenye kushambulia uko wapi? Uimara wao uko wapi? Je, wakishambuliwa timu pinzani wanatengeneza formation gani kujilinda?
Wana mfumo gani?
Wana mfumo gani? 4-3-2-1, 2-2-2. Wewe hiyo mifumo hata ndio kazi yake huyo mwanaume. Si unanielewa vizuri? Kwa Yanga wameona kwamba hii kipengele cha muhimu tumlete mtu mwenye experience. Kaenda kutoka wapi? Mamelodi Sundowns, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Huyo hapo walikuwa wagombania na Ahli. Mamelodi wenyewe wanamng'ang'ania asiondoke, anambia mimi naenda Yanga Afrika kutimiza ndoto ya kubeba kombe la Afrika. Hao hapo. Kaka, tumkumbushe engineer yupo NBC.
Kwa engineer atendi haki.
Atendi haki. Kwa sababu hebu angalia benchi la ufundi la Yanga mpaka sasa hivi lina Manqoba Ng'eti, lina yule Diladila. Huyo huyo.
Mbona mwanga huu ni nani?
Diladila huyo ni nani, kocha msaidizi.
Msaidizi.
Haya, wana kocha wa magolikipa, sijalimaki jina lake. Wana kocha set pieces. Umeelewa vizuri? Wana huyu tactical performance director na analyst. Wana video analyst. Alafu wana tactical director Moalin. Wana makocha 7 mpaka sasa hivi.
Yule Malawi aliondoka.
Yule ameondoka yule. Sidhani, lakini taarifa zake sina.
Bado hatuna taarifa.
Lakini nadhani atakuwa ameondoka yule. Kaka, mpaka sasa hivi Yanga na makocha 7.
Na wote wenye leseni kubwa.
Wote wamepita klabu kubwa kubwa huko South Africa. Makocha 7, nitajie makocha watatu wa Simba unaowajua. Watatu. Wewe ni mwandishi. Na wa kwanza, wa pili.
Steve Barker, Matola, watatu.
Nachoka mimi.
Kuna yule wa magolikipa anatokea Afrika ya Kusini yule.
Nani? Hao wenyewe mimi sijawaorodhesha, sio walimu wa physics, sio walimu wa mazoezi, yani nimewaacha huko.
Umemwacha yule wa viungo pia South Africa.
Nimemwacha wa Yanga, achana naye.
Nani anaitwa nani yule?
Yule mpanda milima yule.
China.
Nimemwacha. Brother, wewe nikwambie, Yanga msimu huu unajua kwa nini wamegoma kwenda Kagame Cup? Yanga sababu ya kugoma kwenda Kagame Cup, wanahitaji muda mwingi wa maandalizi kuisuka timu.
Kusuka timu yao.
Sio, umeelewa? Yanga atakuwa na usajili wa fezi 3. Fezi ya kwanza ni future player.
Future player.
Future player ndo hao Wazanzibari wametua pale. Hao ni future player. Utamuona kuna Chuga hapo, kuna Gama Boy, Utaona sio kuna nani hao madogo madogo wametoka Mashujaa, hao ni future player wametua pale.
Ambapo kuna watu wameshaanza kuona kama mbona inakuwaje.
Ambao usajili huo Yanga leo wamesema ndo wanafanyaje? Wanaufunga. Usajili wa future player. Wanakuja usajili wa phase ya pili ni first 11 material. First 11 material. Yaani hao panga pangua kwenye timu yoyote Tanzania, hao ni first 11 wakiingia. Huo ni usajili wa phase ya pili. Alafu usajili wa phase ya tatu ni MVP material. MVP? Yaani hao walikotoka kwenye ligi zao wote ni ma MVP. Phase na hao wako watano tu ma MVP. Kwa Yanga na ma MVPs watano, ana future player material na ana hawa wa size ya kati wanaitwa first 11 material. Usajili wa Yanga msimu huu. Alafu hawana mbwembwe. Washachoka. Sio mara kuna mchezaji akija, sio watu watarudi kinyume nyume. Washatoka hizo level.
Wao sasa wanashusha vyuma tu.
Vyuma tu kitaongea chenyewe uwanjani. We Ahly ushaona wana mbwembwe kwenye usajili?
Hawatambulisha.
Wa post tu mchezaji wa.
Siku hizi hamna tiza kabisa.
Hamna tiza. Mamelodi ushaona na hizo tiza. Chelsea, haya Manchester City, ndo formula ya Yanga. Klabu kubwa yote duniani haina tiza ya utambulisho.
Kwa hiyo kuna watu bado watengeneza movie.
Wanatafuta hela. Hizo movie wanatafuta hela. Sasa Yanga si wana hela. Wahangaike na nini? Si mara kama mtu sio ameenda mashimoni, mwangukiwe mlio hata na nyoka mfe wafanyakazi. Wewe unaenda kwenye maudongo huko na uzoefu, ukigongwa na nyoka ufe. Hawana muda huo. Mchezaji utamka umemuona huyo, tukutane uwanjani.
Kwa usajili huu nini unaona kinaenda kutokea?
Kwanza Yanga usajili anaofanya kwanza ni kwenda kuziba vyoo vya Jangwani. Yaani kitendo cha kwenda Ndio maana niliwaambia Ahmed Ally umetuponza wana Simba. Ahmed Ally, kitendo cha kuambia watu waende wakae Jangwani, umetuponza wana Simba. Kwa sababu kama Yanga hadi mwakani uwanja hujamalizika, basi lazima afanye usajili bora ambao utamfanya arudishe makombe. Na miongoni mwa sajili tunazoziona, analeta makocha ambao kwenye ligi ya NBC tangu imeumbwa hawajawahi kutokea. Wewe niambie, kuna timu Tanzania ina kocha wa set pieces? Taja.
Sijachunguza Azam.
Hamna kocha set pieces. Niambie, Tanzania kuna timu ina kocha wa tactical performance analyst? Tuna video analyst tu. Haya yote yameletwa na Ahmed Ally kuambia watu waende kunya Jangwani. Ndio maana mimi ni kitu ninachokuhakikishia, Ahmed Ally mimi simpendi, anatutoa chambo sana. Ashatuponza. Kwa Yanga kajificha Avic Town. Wanakuambia sio nini, kambi ishaanza muda tu, watu wanajifua mule ndani. Wakitoka Avic Town, ngao ya jamii, uone balaa linalotukuta. Ndio maana mimi kitu nakwambia, Ahmed Ally waga anatuponza. Na Ahmed Ally furaha yake kwa hisia zangu, kwa ninavyohisi tunavyofungwa na Yanga ana enjoy.
Mimi MCHOME bwana, nikushukuru kwa time yako bwana.
Nimeumizwa sana kuambia watu wakachimbe dawa. Wanakuja matactical performance analyst Yanga, kocha wa set pieces, hasira, watu wamekasirika. Kwa hiyo mwanangu, itakuwa Yanga kama Arsenal, ikipigwa kona watu wanajipanga kama Arsenal blaza. Tia uzito.
Ukikaza katika dakika 90 ufunguke, Funga kwenye kona.
Fungwa. Kona kwa cross. Yaani ule kocha wa set pieces ndo kona wa cross, ndo kona, ndo kocha wa cross, ndo kocha wa kona, ndo kocha wa faulo. Sometimes unaambia yule anafundisha hadi penalty inavyopigwa. Acha wewe, mipira ya kutenga ndo zake. Kaka, tunywe maji. Mtoli uko chini, tutaenjoy wa Tanzania.
Mimi nikushukuru sana bwana MCHOME.
Pamoja sana.
Yes, umesikia mengi sana ambayo nimezungumza na MCHOME Mapovu. Umesikia kile ambacho nakisema kwa upande wake, akisema kwamba Engineer Hersi akimplease anaona kama amepania hivi kuelekea msimu unaofuata kutokana na sajili zao wanazozifanya, benchi la ufundi ambalo wamesajili mpaka sasa hivi, akiwa anahofia bwana, akiona matekniko wako wengi sana. Kwa upande wake amezungumza mengi sana. Wewe nini ambacho unakifikiria kwenye usajili huu wa Young Africans, hususan kuanzia tu kwenye benchi lao la ufundi msimu unaofuata 2026-27? Maoni yako ya msingi sana tuwekee chini, lakini tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Unapofika Dodoma kwa ajili ya shughuli mbalimbali au upo Dodoma unahitaji vacation, kubadilisha mazingira, basi Brand Hotel ndio sehemu sahihi kwa sababu wana accommodation, huduma ya malazi nzuri kabisa kwa viwango tofauti tofauti. Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa wale ambao wanahitaji vyakula vizuri, African food, international food, vyote vinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Wana restaurant nzuri. Leo unapofika Dodoma, basi ndio sehemu sahihi kabisa kupachagua pale. Lakini kizuri ambacho mimi nilikipenda pale, restaurant yao bwana ni kubwa, yenye hadhi ya kimataifa, pia na baa kubwa ya kisasa. Wale ambao wanapenda kupumzika sehemu pazuri na kuenjoy, kama kupata vinywaji vizuri aina ya cocktail, mocktail, fika pale Brand Hotel, soft drink, hard drink. Pia kama sherehe yako bwana unaifanya sehemu nyingine na haijafana, basi jaribu Brand Hotel kwa sababu wana swimming pool kubwa, mazingira mazuri kwa ajili ya kupata picha nzuri kabisa, na pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya sherehe, mikutano na vikao. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel, jionee mandhari nzuri kama ambao nakuonyesha hivi sasa hapo. Hawa wanaitwa Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.